Tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Bado tuko katika viwanja vya Bonanza ya chuo cha Universal College of Africa. Kikubwa tunazidi kuzungumza nao, tunafahamu michezo ni afya. Niko nao hapa wanafunzi wataenda kutuelezea nini ambacho wanakifahamu, lakini kubwa wana swali juu ya Ramadhani Mbwaduke. Wana swali wanatamani kumuuliza mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, na Ramadhani Mbwaduke ataungana nasi na ataenda kuwajibu kiu ya swali lao. Niko hapa binti Po Imelda Po, niko na wanafunzi hao, lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kwenda kuwafuatilia Universal College of Africa. Kama unatamani kuwa mwalimu wa shule za awali, kama unatamani kuwa mwalimu wa shule za msingi, kama unatamani kuwa secretary, Universal College of Africa ni chuo ambacho kitakupa elimu bora. Wapo Temeke ndani ya mkoa wa Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Binti Po Imelda Po naenda kuungana na kaka ambaye ana swali kwa Ramadhani Mbwaduke. Kwanza mko vizuri? Mnafuatilia michezo? Haya, mambo.
Poa.
Wewe ndio una swali?
Ndio, na swali.
Ehe, tuulize.
Mimi nilikuwa na swali juu ya Mbwaduke. Swali langu hapa, juzi usiku imetoka ratiba ya CAF kwamba Yanga ataanza na Vitalo ile ya Rwanda katika hatua ya awali. Alafu Simba ataanzia hatua ya kwanza, atamsubiri mshindi kati ya Libya wani na nani huyu?
Na Uhamiaji ya Zanzibar.
Na Uhamiaji ya Zanzibar. Hata swali langu nilikuwa naomba kuuliza, kwa nini Yanga anzia hatua ya awali alafu Simba kaanzia hatua ya kwanza, wakati tulivyomfuatilia Mbwaduke alivyotoa takwimu Yanga imepanda kwa kiasi kikubwa. Hilo ndio swali langu lilikuwa kubwa. Kwa nini Yanga anzia awali alafu Simba kaanzia hatua ya kwanza?
Swali lako lina mishiko kweli kweli. Ramadhani Mbwaduke, njoo kata kiu ya wanafunzi wa Universal College of Africa. Wanauliza kwa nini wananchi Young Africans performance nzuri walifika hatua finali wakaongeza pointi. Performance nzuri msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wakaishia hatua ya robo finali na kwenye takwimu ilionekana Young Africans wamepanda. Lakini msimu wa 2024 2025 Young Africans wameenda kuanzia kwenye hatua ya awali na wekundu wa Msimbazi ambao wamejongea jongea wanaenda kuanzia hatua ya pili. Tunafahamu hao ni watoto wa Kariakoo, wanapenda kutaniana. Wanatamani kufahamu kwa nini Young Africans wanaenda kuanzia hatua ya awali?
No, awali ya yote kwanza niwapongeze, swali zuri sana, limenyooka. Hakika Universal College of Africa inazalisha brain haswa, wanafuatilia michezo kwa ndani ndani.
Wana vitu
Wataka kuwa mzee wa data. Majina yao ningeyajua ingekuwa vizuri zaidi.
Huyu anaitwa
Kwa majina naitwa Timotheo Fredi.
Kozi gani?
Nasoma kozi ya ICT.
Madam.
Kwa majina naitwa Sharon Emmanuel, nasoma kozi ya ualimu.
Kaka.
Kwa majina naitwa Joshua Asheli, nasoma kozi ya ICT.
Huyu namuona kama striker la bola au ndio yule alikuwa mbele nalizungumzia. Kaka.
Kwa majina naitwa Gaspar Piusi, nasomea katika kozi ICT.
Dada.
Kwa majina naitwa Amy Ayubu, nasoma kozi ya ualimu.
Mwalimu kabisa.
Kwa majina naitwa Anet Michael, nasoma kozi ya Clearing and Forward.
Kabisa, watu wapo.
Kwa majina naitwa Salma Hamidu, nasoma kozi ya secretary.
Sekretari wangu nishampata, nafungua ofisi.
Nimefurahi, ndio maana kumbe ndani yake kuna ICT, kuna walimu, secretaries, ndio maana wanapata brain clearing and forwarding. Ndio maana kumekuwa na swali la akili namna. Iko hivi bwana, ni kweli Yanga wamepanda viwango, hilo halina shaka, kwa sababu Yanga kabla misimu miwili iliyopita Yanga walikuwa hawamo kabisa katika orodha ya viwango barani Afrika CAF. Ili uingie kwenye viwango manake lazima uingie walau kwenye hatua ya makundi michuano ya klabu ya CAF, ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Sasa Yanga kwa walichokifanya katika kipindi hiki kifupi wamepanda viwango. Sasa hivi Afrika nzima kwenye klabu bora Yanga ni ya 12. Simba wao kwa kipindi cha misimu mitano mfululizo wanafanya vizuri. Kwa hiyo Simba kwenye orodha kwa ajili ya 24 25 kwa 25 26 Simba ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Ukisema kwa 23 24 kwenda 24 25 ni ya 7. Kwa hiyo wako juu. Sasa iko hivi. Misimu iliyopita kwa kawaida CAF huwa wanachukua timu zote zilizofuzu, zilizopata tiketi kwenye mataifa yao za kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa kawaida siku za nyuma ilikuwa timu 10 kwa viwango vya ubora miongoni mwa zile zilizopata tiketi kwenye nchi zao. Zinapangwa timu zote, alafu 10 ambazo zina viwango vya juu zaidi huwa zinaondolewa, hazishiriki michuano ya awali. Halafu zinakwenda kusubiri raundi ya pili. Wakati hao wanapochujana, wale wanaobaki ndio wanaungana na wao, wanacheza tena kupata timu 16 hatua ya makundi. Kwa kawaida CAF hatua ya 16 ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya 16 bora kombe la shirikisho, ndio pale kama ndio michuano inaanza rasmi. Hata fedha za udhamini zinaanza kugawiwa pale. Huku kwingine kote ni mchujo ili kupata hizo imara 16 16. Kwa hiyo CAF timu yake ya ufundi huwa inapambana kupata timu 16 ili zianze hiyo michuano kwa msimu husika. Sasa formula za kupata hizo timu 16 ndo zinabadilika kulingana na msimu, na wakati mwingine zinaathiriwa kulingana na idadi ya timu zilizoletwa majina kutoka katika mashirikisho yake wanachama. Hapa nadhani tumeelewana vizuri.
Sasa kwa msimu huu wa 24-25 mashirikisho wanachama 47, klabu walizozipeleka kwa ajili ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika zimepelekwa klabu 59. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa katika klabu 59 formula inatakiwa kucheza, mwisho wa siku zije kubaki timu 16. Namba hii ni witiri, sio shufwa. Najua tunaelewana vizuri. Ni odd number, sio even number. Halafu mashirikisho 41 yamepeleka timu 52 kwenye kombe la shirikisho. Katika 52 unatakiwa ufanye fanye unavyoweza formula zako zije kubaki 16. Zile 59 fanya unavyoweza zibaki 16. Nadhani tumeelewana vizuri. Sasa CAF wakafanyaje katika msimu huu? Katika timu 59 wakachukua top 5 zenyewe hazishiriki. Zinabaki ngapi? 54. Zile top 5 walizozichukua ni zile ambazo zilizofuzu kwenye ligi ya mabingwa kwa kupata tiketi kwenye nchi zao. Lakini ukizipanga hizo timu 59 zote, unachukua timu 5 bora za juu unaziweka pembeni, alafu zilizobaki zote ndo zinakwenda kwenye hatua ya awali. Sasa katika zile kuzitoa timu 5 za juu, Yanga haimo katika 5. Yanga katika zile zilizofuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika iko nafasi ya 7. Sisi tunaelewana vizuri? Wakichukua 5 Yanga haimo, wangechukua 7 Yanga ingekuwemo, wangechukua 10 kama miaka ya nyuma Yanga wangekuwemo, wasingeshiriki hatua ya awali. Walivyotoa zile 5 zinabaki ngapi? 54. 54 ndio zinaenda kukutana sasa. Matokeo ya jumla nyumbani na ugenini, ambayo washindi wa jumla ndo wanaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo katika 54 ukizigawa kwa mbili, maana nusu zitaachwa, nusu zitaenda mbele, zinabaki ngapi? 27. Zile 27 sasa zinaungana na zile 5, inakuwa ngapi? 32. Wanacheza tena nyumbani na ugenini katika raundi ya pili. Wakichuana 32 ukigawanya kwa mbili inabaki ngapi? Hao wanaingia hatua ya makundi. Nadhani umeelewa vizuri. Kwenye kombe la shirikisho, kombe la shirikisho zipo timu 52. Formula yake imebadilika. Kwenye 52 walichofanya CAF wameondoa top 12, yani 12 bora zimeondoshwa kwamba zenyewe hazishiriki hatua ya awali ya kombe la shirikisho. Kwenye 52 ukitoa 12 zinabaki ngapi? 40. 40 sasa hii ndo raundi ya awali. Ili wakichujana zinabaki ngapi? 20. 20 zitaenda kuungana raundi ya pili na zile 12. Ndio maana unasikia fulani na fulani, Libya wani au Uhamiaji watakapokutana, mshindi wake atakutana na Simba. Simba ni katika zile 12 zimekaa mahala hivi zinasubiri hizo 20 zije kuungana na hizi 12 zinatenza 32. 32 wakicheza ndipo zinabaki 16, hao wanaingia katika 16 bora. Kwa hiyo formula katika kupata timu 16 za hatua ya makundi kwenye ngazi ya awali ya mchujo, manake hizi awali zipo awali mbili, ni kwamba kuna first preliminary round. Hapo ndo zile katika ligi ya mabingwa zinatoka kutoka 54 zitabaki 27, zinaenda kuungana zile 5 kutengeneza 32. Halafu kwenye kombe la shirikisho kwenye first preliminary round zinatoka kutoka 40 zitabaki 20. Halafu kwenye second preliminary round, kwenye raundi ya pili sasa ya awali, si ndio? Ndo zinachujana zinabaki 32 32. Mwisho wa siku zikichuana kwenye ile round ndo unapata timu 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ndio sababu. Kwa hiyo kwa swali lako, ni kweli Yanga imepanda, ni kweli Yanga ipo ndani ya top 10 kati ya zilizofuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bahati mbaya kwao Yanga na mashabiki wao, CAF imekuja na formula nyingine katika kupata timu za kuanzia awali kwa ajili ya kupata timu za kushiriki hatua ya makundi. Nadhani nimeeleweka.
Una swali lingine?
Kwa hapo sina swali lingine.
Umeridhika? Umejua kwa nini Simba wao wanaenda kucheza hatua ya kwanza?
Yes, nimejua.
Kwa sababu wao katika zile ambazo zimeshiriki kombe la shirikisho wao wanashika nafasi ya pili. Kwa kwenye zile 12 wao kwa nafasi ya pili.
Yeah.
Tumeelewa?
Yes.
Mna swali lingine? Shukran sana mtazamaji wa Mbwaduke Stats kwa kuzidi kutufuatilia. Tulikuambia leo tuko katika viwanja vya Universal College of Africa. Tumekuja kuwatembelea, tumekuja kwa ajili ya kushiriki na wadau wetu ambao wanatupa nguvu. Lakini wafuatilie wana kwenye mitandao ya kijamii, hizo nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako, wapigie simu kama unatamani kuwa mwalimu wa shule za awali, kama unatamani kuwa mwalimu wa shule za msingi, kama unatamani kuwa secretary, kama unatamani kudili na IT, kama unatamani kuwa clearing and forwarding, basi Universal College of Africa wanatoa kozi zote hizo. Endelea kukaa nasi Mbwaduke Stats. Mimi ni Binti Po, tukutane wakati mwingine. Bye bye. Asante.